Mstari wa 6 neno la Mungu linasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Huyu naye aliitwa akiwa nini? Mtoto. Huku tuliona mtoto Samueli. Hao waliitwa wakiwa wadogo kabisa, tokea msingi wa utoto Mungu akawaita watumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Mungu anaweza akakuita ukiwa mkubwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sura ya 3. Na mtu amepata? Karibu tusomee.
Kutoka 2:1. Basi Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika moto ulio katikati ya kijiti. Akatazama, kumbe kile kijiti kilikuwa kikiwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya na sababu kijiti hiki kikiwaka moto. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita katikati ya kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Amina, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Musa aliitwa akiwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alishasha haribu hata huko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamuita ukubwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza anakuita mtu kwa jinsi apendavyo yeye, sio mimi mwanadamu nipendavyo. Mwingine anamwacha kwanza atafute maisha, alafu baadaye sasa amuite kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wanaitwa akiwa watoto wadogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi Mungu aliniita nikiwa kwenye miaka 21. Ana na mtu ameitwa wakati gani? Lakini huu wito unapokuja kwako umebeba kusudi maalum au kusudi fulani la kimungu analotaka ufanye wewe uliisikia hii sauti au wito huu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda kama kuna mtu anaweza akaniuliza swali tena, tuhamie kipengele kingine. Hamna kustafu. Wanayestaafu ni watu wasiomjua Mungu kwenye mambo yao ya ulimwengu, lakini sisi tunaweza kumtumikia Mungu majira yote, na ndio maana unaona ukijifunza kwenye huyu Musa alikufa akiwa na miaka mingapi? Zaidi ya miaka 120. Ukimwangalia Nuhu alikufa na miaka mingi, Ibrahimu miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakufa ndo wanaondoka kwenye nafasi, ndio agano linapokelewa mwingine. Mfano kama Musa alipoondoka ndo akaja Yoshua, hakustafu njiani akawaacha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuelewe hapo, ukiona umeitiwa kwenye uinjilisti, maana yake ndio hiyo kazi yako, kuhudumia watu eneo la uinjilisti, kushuhudia, hata kama umezeeka. Si unaweza Mungu akakuletea tu mtu hata hapo, kaanza kupiga story na kaanza kumpa ujumbe wa Mungu. Yesu anaweza 1 2 3, ukashangaa umemuokoa. Na kuna wengine anaweza akawa ameitwa kwenye wito mwingi, hajui. Mtu mwingine hajui wito wake ni upi. Unashangaa tu wewe ni mtu wa kuja tu. Huo mtu anaomba tu ushauri kwako. Una hata 100, hujasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashangaa tu watu wanakuja kuomba mshauri, mama fulani, hebu naomba nishauri. Kuna 1 2 3, biashara yangu 1 2 3, familia yangu 1 2 3. Halafu hata uelewe kwamba huo wito wako ni upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amina. Nasisitiza hapo kwamba askofu si huduma, ni cheo. Utaweza kujifunza kwenye kitabu cha Timotheo wa pili utapata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Sasa
Vipindi vile tayari anajitoa kwenye ile sehemu, anakuwa mwangalizi yeye tu, anauliza vipi kikundi fulani kimeomba.
Maana yake sio huduma. Anatoka kwenye ile hata ule unyenyekevu kwa Mungu. Si mwangalizi, anaangalia angalia tu huduma. Lakini wewe mchungaji mfano, si ndio? Si nimeitwa kwenye uchungaji, utawajibika tu. Si watakuja watu wenye matatizo, utaingia kuhoji, utahoji tu, hata kama unajifanya kwamba ngoja nilale. Kuna ngome zitakaye kuja, hutalala.
Alafu mimi nimeitwa na Mungu, askofu lazima tufanye uchaguzi, achaguliwe na wanadamu.
Ndio maana nimekwambia askofu sio huduma, askofu ni cheo. Au askofu ni nini?
Cheo.
Na ukitaka ujue ni cheo, mtapiga kula, ila huduma hatuwezi kukupigia kula hata siku moja.
Kabisa kabisa.
Huduma haipigiwi kula, mtu wa Mungu. Naweza nikuchagua hapa nikupake mafuta ya uchungaji na sio mchungaji kakushinda, ukashangaa umeacha kanisa umekimbia. Amina.
Amen.
Kwa hiyo hii huduma ni mtu inatoka ndani, Mungu anaiweka ndani ya mtu. Hata ukipiga kona fimbo unashangaa umerudi pale. Ila askofu ni cheo. Yeye ni mwangalizi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwangalizi wa huduma. Na element zinamwambia kwamba huyu sio, anatoka kwenye ile nafasi ya Mungu, anarudi kwenye nafasi ya kimwili sasa. Ndio unakuta anaangalia angalia, haombi, haulizi hata hii sadaka imebeba matatizo gani, haulizi tena waumini wake wana shida gani, hamuoji Mungu avuke wapi. Yeye tu leo utamshangaa yuko Arusha, msafara, mapokezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshakuwa mheshimiwa. Ila sisi hizi huduma tano hizi hakuna mheshimiwa. Sisi wote tunashuka. Mheshimiwa ni Yesu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile vipindi ambavyo tunavyoviomba sasa hivi, Bwana akikuinua bado utanyenyekea vile vile kwa Yesu, kwa sababu wewe unatakiwa kunyenyekea tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila ukishapewa uaskofu, ile roho huwa inawavaaga watu, wanaacha lile kusudi la Mungu, wanakaa kuangalia wanadamu pasipo sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Kuna mahali kwenye kitabu cha, nilikuwa siko huko kwa askofu, kwa kitabu cha Timotheo, ungeona sifa za askofu uone, yani angalie kama nitapata.
Timotheo wa kwanza 3 mtumishi.
Amina. Timotheo 3. Kwanza mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza
Haya tusome sasa tumuone askofu ili tutakapoingia hii askofu sio huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma.
Neno la Mungu linasema hivi: ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema.
Mtu akitaka kazi ya nini?
Askofu.
Hiyo ni kazi, sio huduma. Umesikia? Akitaka kazi ya askofu atamani nini?
Kazi njema.
Lakini sio huduma. Tuendelee mtumishi.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa taratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona askofu, askofu ni kazi. Mtu akipenda nini?
Uaskofu ni kazi njema.
Basi ni kazi njema. Lakini sifa za askofu umepewa kama mtu amependa hiyo kazi, si ndio? Umeona sifa zake alivyoachilia hapo Baba wa mbinguni, si ndio? Awe na busara, awe mpole, si ndio?
Zipo nyingi.
Asiwe mlevi, si ndio? Ziko nyingi nyingi nyingi.
Kwa hiyo hajaitwa na Mungu.
Hajaitwa ni kazi.